Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wal hasad, jiepusheni sana na hasad. Fa innal hasad yaakulu alhasanat, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu, kama taakulu an-nar al-khatab, kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hasadi ni kitu kibaya sana. Watu wengi sana wanatakiwa wajiepushe na hasad, lakini pia wajisomee dua kwa ajili ya Allah kuepusha na hasad. Lakini pia Mtume akasema alhasadu hiya alhaliqa, hasad ni kinyozi, hasad ni kiwembe, hasad ni kisu. La tahliqu sha'ri innama tahliqu din, sio kinyozi wa nywele isipokuwa hasad ni kinyozi wa dini. Ukiwa na hasad, manake dini yako unanyolewa, huna dini, ndugu yangu Muislamu. Sasa kutokana na hivyo sasa nimekuletea mafuta haya. Mafuta haya ni mafuta ya hasad. Nimeyapa jina la wiqayatul insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini na mashaitani. Mafuta haya ukijipaka tu wakati wa usiku au wakati wowote, basi jini, mchawi, mwanga, mtu yoyote hasidi hataweza kukugusa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuta haya ni bei rahisi sana. Njoo mchukulie mwanao ambaye anasoma shule. Kama mtoto wako anadondoka mara kwa mara, haya pia yanamfaa, hata wewe mwenyewe pia yanakufaa mafuta ya hasad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu maradhin dawaun illa al-mautul haram, maradhi yote yote yana tiba yake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee. Kwa haya ni mafuta ya hasad, ukijipaka haya basi hasad haitakupata na madudu mabaya hayatoweza kukupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, kuhitaji tunasafirisha nchi zote na tunasafirisha mikoa yote. Lakini pia tunauza kwa jumla na bei ya rejareja. Ukichukua mengi basi utauziwa kwa jumla, lakini pia tunauza kwa rejareja. Mwenyezi Mungu akikuwafikisha, njoo chukue mafuta haya, mchukulie mwanao, mchukulie mkeo, mchukulie mgonjwa wako ambaye anasumbuliwa na hasa. Tena ni mazuri kabisa, harufu yake ni nzuri kama mnavyoona, ni mazuri kabisa, wala si mabaya, kwa sababu kuna watu wengine wakitengeza dawa ukijipaka mwilini harufu inakuwa kali mpaka kila mmoja anajua kama fulani kajipaka dawa. Lakini haya ni mafuta mazuri, japo kama Vaseline, kama mafuta mgando yapo. Kwa hata kama ukijipaka wewe ukitembea katika daladala au ofisini kwako, mtu hajui hasa kama umejipaka dawa. Atasikia harufu nzuri inaonukia na atakuuliza umejipaka mafuta gani unatumia, kwa sababu umetumia mafuta haya ya wiqayatul insan min aljinni wa shaitan, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini na mashaitani. Kwa inshallah khairi, wahi mapema, watu ni wengi sana, lakini dawa pia zipo kidogo. Mwenyezi Mungu akikuwafikisha kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako, mchukulie mwanao mafuta hasad, jipake hata wewe kazini kwako umefanywa husda, mambo yako hayendi, basi inshallah njoo chukue mafuta haya hapa, utapata wepesi na hasad yote itaondoka katika mwili wako inshallah. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na tunasafirisha sehemu zote na mikoa yote. Lakini pia ukihitaji kisomo, tunaweza tukufanyia dua na kisomo, kisha tukakupa na dawa hizi, na zipo nyingine nyingi sana, na Mwenyezi Mungu akuponeshe maradhi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.